Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali imetaifisha kilo 343 za dhahabu katika matukio tofauti yaliyohusiana na uvunjifu wa sheria kati ya Aprili 2018 hadi sasa. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza Machi 28, mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP Biswalo Mganga amesema kwa mwaka jana serikali ilitaifisha kilo 24 wakati kilo 319 zimetaifishwa jijini Mwanza.
Mpaka sasa hivi tumeshafikisha kilo 343 za dhahabu. Jana 319, kuna kipindi tulitaifisha kilo 18, kuna kipindi tukataifisha kilo 6 kwa mwaka jana. Kwa hiyo kwa mwaka jana peke yake tulitaifisha kilo 24. Tukijumlisha na hizi za jana 319, ukijumlisha unapata kilo 343 za dhahabu. Hiyo ni dhahabu peke yake, lakini tumeshataifisha tani 75 ya madini vito. Kwa kwenye hiyo ilikuwa kwenye kesi moja Dar es Salaam. Tukataifisha kilo 65 za madini vito na yenyewe Dar es Salaam, kesi naifahamu. Tukataifisha Tanzanite na zenyewe zipo. Kuna taarifa tutaitoa kipindi fulani kuonyesha kazi ambazo tumefanya. Kwa hiyo muone tu kwamba kama taifa tumekuwa tunaibiwa kiasi gani, na Mheshimiwa Rais anaposema tumekuwa tunaibiwa, ni kweli tumekuwa tunaibiwa. Hicho ni kipindi cha kuanzia mwaka jana mpaka sasa hivi, na tunavyoongea ninajua kuna kesi ziko sehemu ambazo zinahusiana na madini. Moja ni almasi kareti 15 iko Dar es Salaam, na yenyewe bado imehusisha askari polisi walikuwa wanaendelea kuomba rushwa. Hiyo ni ya mwezi huu wa tatu. Tumekamata washtakiwa, wameendelea kuzunguka nao kwa ajili ya kuomba rushwa. Sasa kama wanasema sikio la kufa halisikii dawa, basi tutaendelea nao, au kama ndio ile kenge kusikia mpaka damu itoke masikioni, tutaendelea nao tu, damu itatoka masikioni, basi tutaendelea. Na hao askari waliohusika wameshafukuzwa kazi na wengine wako mahakamani. Kuna mmoja ametoroka, kama ambavyo kwenye kesi hii na yeye ametoroka. Lakini nafahamu kuna kilo 5 ziko sehemu fulani ya dhahabu, na yenyewe tunahakikisha kwamba na yenyewe ndani ya mwaka huu tuirudishe.
Akizungumzia kesi ya Mwanza, DPP amesema ofisi yake ilitoa kibali maalum kwa mahakama ya hakimu mkazi Mwanza kuisikiliza kesi hiyo, ndio maana washtakiwa wanne waliokiri makosa tayari wamehukumiwa vifungo vya kati ya miaka 5 hadi 15 pamoja na faini ya shilingi milioni 5 hadi shilingi milioni 100 kulingana na kosa. Waliohukumiwa adhabu hiyo ni wafanyabiashara Hassan Sadiq, Emmanuel Mtemi, Kisabo Nkinda na Sajid Hassan. Katika hukumu yake, hakimu mkazi mfawidhi mwandamizi wa mahakama ya hakimu mkazi Mwanza, Rodha Ngimilanga, pia imeamuru kutaifishwa kwa kilo 319 za dhahabu, fedha taslim shilingi milioni 305, magari mawili, kilo 6 za madini ya vito na mashine ya kupimia ubora wa madini. Maganga ametumia fursa hiyo kuwaonya wafanyabiashara na watumishi wa umma kutojihusisha na ushawishi na vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi, kwa sababu hakuna atakayebaki salama mbele ya macho ya sheria.
Ukisoma ibara ya 9 ibara ndogo H zinasema kwamba aina zote za dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu au upendeleo zinaondolewa nchini. Bahati nzuri kwenye kesi hii kuna makosa ya rushwa, vitendo vya rushwa ambavyo vimefanywa na wafanyabiashara kwa kuwashawishi au kwa kushawishika mpaka kutoa rushwa kwa watendaji wa serikali, na kuna vitendo vya rushwa ambavyo vimefanyika na watumishi wa serikali ambao wamekiuka miiko ya maadili ya kazi zao. Sasa yote haya nasema lazima tuende nayo kwa kusimamia katiba. Lakini jambo jingine ambalo lipo kwenye kesi hii ni kwamba ibara ya 9 ibara ndogo I inasema kwamba matumizi ya utajiri wa taifa yanatilia mkazo maendeleo ya wananchi na hasa zaidi yanaelekezwa kwenye jitihada za kuondosha umaskini, ujinga na maradhi. Kesi hii inahusiana na dhahabu. Dhahabu Ni mali asili ya nchi na ni utajiri wa nchi yetu. Ndio maana sisi tukasema kwenye hili hawa wachache waliokuwa wanatorosha walikuwa wanavunja hii katiba, na hata hawa askari walichokifanya, msemo mtaani wanasema wamesigina katiba, kwa sababu wamekiuka maadili ya viapo vyao. Wanalo jukumu la kuhakikisha mali asili zetu zinalindwa, lakini wao wakaenda. Sasa nitoe wito kwenye eneo hilo, wafanyabiashara wote na waomba wasiendelee kuwarubuni watumishi wa serikali kujiingiza katika vitendo vinavyowafanya wakiuke maadili ya kazi zao. Na nitoe wito tena kwa watumishi wote wa serikali wasikubali kurubunika na fedha au na ahadi aina yoyote ile zinazotolewa na wafanyabiashara au watu wengine wowote wale kwa lengo la kuwafanya wakiuke maadili ya viapo vyao. Kwa kulijua hilo, sisi kwenye Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tunasema hatutamvumilia mtu yeyote ndani ya ofisi anayejiingiza kwenye vitendo vya rushwa. Ni miongoni mwa miiko ambayo tumepeana kwenye Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Tunasema kutakuwa zero tolerance to bribe and corruption. Kwa mtumishi yeyote lazima waendelee, lazima hilo tunasema.